Mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Mchana wa leo ndugu zangu wapendwa, tutaenda kuangalia in fact ni mwendelezo wa somo la Jumamosi, lakini pia ni hitimisho ya masomo yote tuliyojifunza. Mnakumbuka Jumamosi tulikuwa na somo linasema hitaji la uamsho katika siku za mwisho. Lakini leo tuna heading hiyo hiyo kubwa, lakini subheading ama kichwa kidogo kinasema wakati umewadia wa kumtafuta Bwana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, oh jirani. Mshike mkono, mwambie jirani, oh jirani. Wakati umewadia wa kumtafuta Bwana. Ndugu zangu wapendwa, wakati umewadia wa kumtafuta nani? Wa kumtafuta Bwana. Wakati umewadia. Fungu letu kuu Hosea 10:12, neno linasema jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbweni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta nani? Hata atakapofanya nini? Na kufanya nini? Na kuwanyeshea haki. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mchana wa leo tena tunakuja miguuni pako, kwa sababu miguuni pako tunasikia maneno yako ambayo ni matamu, maneno yako ambayo yanatutia moyo, maneno yako ambayo yanatuamsha tena, maneno yako ambayo yanatufariji, maneno yako ambayo yanatuganga mioyo yetu. Tunakuja e Bwana, ukatuponye kwa neno lako. Nami mtumishi wako ninajiombea nikikusii Baba yangu mwema, maneno yangu yasisikike hata moja, mawazo yangu yasipendekezwe mbele za watu hawa, bali maneno yako, mawazo yako, na hata wanaponitazama wasinione mimi, bali wakakuone wewe ukizungumza nao. Na kusii nitumie mimi kama kipaza sauti tu kupeleka ujumbe kwa watoto wako. Lakini nakusii Yehova, popote ambapo jina lako limetajwa, watu sio tu wamepokea uponyaji wa kiroho, lakini pia hata uponyaji wa kimwili waliupokea. Katika masaa haya ambapo unashuka kuzungumza nasi, unaposhuka Kristo, shuka na malaika zako watuhudumie. Wanaohitaji uponyaji wakapokea uponyaji, wanaohitaji faraja wakahitaji faraja. Mwisho wa huduma hii wote tukawe tumeuona mkono wako. Tunapoinuka miguuni pako, basi tukainuke tukiwa tumepokea baraka zako. Katika Kristo Bwana wetu ninaomba, kila mwenye imani ya kupokea na aseme amen. Neno la Bwana linasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbweni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja kuwanyeshea haki. Unapotazama fungu hili unagundua ya kwamba msisitizo umewekwa katika wakati, kutimia kwa wakati, kuwadia kwa wakati. Hosea anaiambia Israeli ambayo ilikuwa katika hali mbaya ya kiroho, anaiambia Israeli ambayo ilikuwa katika uasi mbele za Mungu ya kwamba sikilizani Israeli, wakati umewadia wa kumtafuta Bwana. Wakati umewadia, kwa sababu huko mbeleni, wakati unaokuja, wale ambao watakuwa hawajamtafuta Bwana basi watakatiliwa mbali. Israeli itakapochukuliwa mateka, miji yake itakapochomwa, nao watachukuliwa kama watumwa. Lakini wale watakaomtafuta Bwana, Bwana atawapigania na kuwa pamoja nao. Haleluya!
Na hivyo Hosea anatoa wito, anawaambia watu wa Mungu, wakati umewadia wa kumtafuta Bwana. Wanapomtafuta Bwana wafanye nini? Wajipandie katika haki, wavune katika fadhili, lakini wachimbue udongo wa mashamba yao. Na anasema Bwana atakuja na kuwanyeshea kitu gani? Haki. Na kuwanyeshea nini? Ndio turudie, na kuwanyeshea nini? Na kuwanyeshea haki. Kwa hiyo unaona fungu hili, ndugu zangu wapendwa, halitofautiani sana na fungu letu kuu la Sabato iliyopita. Fungu hili linaweka msisitizo ya kwamba ili watu wajue ya kwamba wakati umewadia, ili watu wamtafute Bwana, wapande katika haki, wavune katika fadhili, wauchimbue udongo. Kwa nini? Kwa sababu wakati umefanya nini? Wakati umefanya nini? Umewadia. Mgeukie jirani yako mwambie wakati umewadia. Na ninakuomba nisaidie kuwa mlinzi wa jirani yako. Akisinzia unamshtua, ambia mtu wa Mungu fanya nini? Kwa sababu shetani, ninawahakikishia, atafanya lolote analoweza ili ujumbe wa leo usifanye nini? Usikupate, ukupite. Kama usingizi atakuletea, kama ni mawazo ya mambo yako hayajakaa vizuri atakuletea. Atafanya distraction yoyote ile ili usipate nafasi ya kuelewa somo hili. Na hivyo jiombee mwenyewe kwamba Mungu nisaidie nisipate usingizi. Unaweza ukajiombea? Unaweza ukajiombea hivyo? Inawezekana. Unaweza mtu wa Mungu, mimi nimechelewa kulala. Mimi jana nimelala saa 10 kasoro, yani usiku wa kuamkia leo. Saa 10 kasoro ndio nimeingia kitandani na nimeamka saa 12 asubuhi. Niambia ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa ninaandaa hili somo kwa ajili yako. Kwa hiyo jiombee, usisinzie. Jiombee, maana somo hili ni muhimu sana, kwa sababu mwisho wa somo hili unatakiwa ujue ya kuwa wakati umewadia wa kumtafuta nani? Basi tuombe. Mimi ninavyoomba na wewe jiombee. Mungu akusaidie, distraction yoyote isikuchukue. Baba yangu na Mungu wangu mwema, tangu jana usiku nimekuwa nikikuomba ya kwamba saidia somo hili watoto wako wapate kulielewa kwa ukamilifu wake. Nami ninafahamu Ibilisi atafanya lolote analoweza ili kuondolea usikivu. Wengine atawaletea usingizi, wengine atatafuta distraction zozote. Na kila mtu anavyojiombea awe na total attention katika somo hili. Sikia ombi lake na malaika wako akae pembeni yake akimsaidia kulielewa na kukaa katika kujifunza. Katika jina Yesu, amen. Ndugu zangu wapendwa, wiki iliyopita tuliona katika Warumi 13 ambayo ilikuwa fungu letu kuu 11 mpaka 12 ya kwamba Paulo anatoa ujumbe huo huo ya kwamba naam tukiujua nini wakati, kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekuja kufanya nini? Kuwadia. Anasema kwa maana saa ya wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Siku imeenda sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza. Kwa Paulo anatengeneza hapa hoja ya kwamba tunatakiwa tuyavue matendo ya giza, tunatakiwa tuvae silaha za nuru. Kwa sababu gani? Tumeujua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekuja kufanya nini? Kuwadia. Kwa hiyo unaona kama katika Hosea emphasis, msisitizo unawekwa katika watu wa Mungu kujua nini? Wakati. Sikiliza, katika fungu hili letu kuu la leo la Hosea tunaona kuna mambo makuu matano. Jambo la kwanza linatueleza kwamba wakati umewadia. Wakati, kwa sababu wakati umewadia, agizo linatoka la kuuchimbua udongo wa mashamba yetu. Lakini tunaambiwa tunapochimbua udongo tupande katika haki, na Mungu anaahidi tunapopanda katika haki ataleta mvua, atanyesha mvua ili kukuza hayo matendo mema. Kwa nini hatuna budi kufanya sasa hivi? Kwa nini ni lazima sasa hivi wakati unapowadia tufanye mambo hayo? Kwa sababu Isaya 55:6 na 7 inasema mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini? Muiteni maadamu Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, amrudie Bwana naye atafanya nini? Na amrejee kwa Mungu wetu naye atafanya nini? Atamsamehe kabisa. Kwa hiyo wakati huu tunaitwa kumtafuta Bwana, kwa sababu tunapomtafuta anapatikana. Ellen White anaandika katika Testimony to the Churches volume ile ya 4 ukurasa 251, anasema endapo waumini wa ile kweli hawategemezi imani yao katika siku hizi za amani linganifu, ni kitu gani basi kitakachowainua juu wakati ule wa jaribio kuu unaokuja wa amri kutangazwa dhidi ya wale ambao watakataa kuiabudu sanamu ya yule mnyama? Ellen White anasema ikiwa wakati huu wa amani tunaitwa kumtafuta Bwana hatumtafuti, haitawezekana wakati amani itakapotoweka kumtafuta Bwana, kwa sababu wakati huo utakuwa tumechelewa, tutakuwa ni umeme ama ni wakati huo Biblia inatuambia tutakuwa tumechelewa sana. Wale ambao wamehudhuria kwa uaminifu siku hizi 10 watakuwa wanaelewa vizuri hili, kwa sababu tumelizungumza kwa undani wake hasa tangu juzi na jana. Wakati ndugu zangu unakuja ambapo kama Israeli ilivyochelewa, nasi ambao tutakuwa tumepuuzia maandalizi tutajikuta tukisema mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukufanya nini? Hatukufanya nini? Hatukuokoka. Hatutakiwi kuwepo kwenye kundi hilo. Ndiyo maana neno linasema wakati umewadia wa kumtafuta nani? Wa kumtafuta Bwana, maadamu anafanya nini? Anapatikana, kwa sababu kuna wakati hatapatikana. Wakati ambapo tutasema mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatujaokolewa. Mjumbe wa Mungu anaandika katika Gospel Workers kurasa 323, anasema tunaukaribia wakati ambao zaidi ya wakati mwingine wowote uliopita tangu kuwako kwa ulimwengu huu unataka kufanya nini? Nataka wote muwe mnasoma hapa. Unataka kufanya nini? Kujitoa wakfu kwa namna gani? Kikamilifu kwa kila mmoja aliyepata kuliitia jina lake nani? Jina lake Kristo. Ellen White anasema tunaukaribia wakati, tunaukaribia wakati. Wakati huo ni upi? Wakati huo unaelezwa katika Ufunuo 13:11. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilifanya nini? Kwa hiyo Ellen White anatuambia tunaukaribia wakati ambapo mamlaka ya mnyama yule wa pili. Wiki iliyopita tuliona mnyama yule wa kwanza mamlaka ya Rumi ya kidini. Mnyama huyu wa pili ni mamlaka ya serikali ya Marekani. Ni unabii unaohusu taifa la Marekani ambao tunaambia ilianza kama mwanakondoo, lakini unabii unasema atabadilika na kuanza kunena kama nani? Kama joka. Halafu akaanza kunena kama joka. Biblia inasema naye atumia uwezo wa nani? Wa mnyama wangapi? Halafu atafanya nini? Anaifanya dunia ifanye nini? Kwa hiyo unabii unatuambia katika nyakati hizi tunazoziendea zilizo mbele yetu, taifa la Marekani litaacha misingi yake ya haki ya kimwanakondoo na itaanza kunena kama joka. Itakuwa draconian nation, itaanza kunena kama joka. Halafu atatumia uweza wa mnyama wa kwanza, atatumia resources, mvuto, mamlaka na nguvu za mnyama wa kwanza ili kuilazimisha dunia Yote kufanya nini? Kumsujudia. Kwa hiyo Rumi haitahangaika kulazimisha dunia nzima, bali Rumi itatumia serikali ya Marekani kuwa polisi wa kulazimisha ibada mbadala dunia nzima. Tunaukaribia wakati huo, ndugu zangu wapendwa, wakati ambapo tunatakiwa kujitoa kikamilifu, na tunaujua huo wakati, tutaujua huo wakati kwa sababu hatupo gizani. Katika Petro wa pili 1:19 Biblia inasema tunalo neno la nini? La nini? La nini? Siwasikii. La nini? La nini ndugu zangu? La unabii ambalo ni kama nini? Ni kama nini? Siwasikii. Kama nini? Kama nini? Kama taa. Kwa sababu dunia ipo gizani, unabii kwetu ni kama, na hivyo hatupo gizani. Tukiliangalia, tukilielewa neno hili, hatutakuwa gizani. Na Yesu anasema katika Mathayo 24:33 mpaka 32 mpaka 33, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno unini. Kwa hiyo Yesu anasema nyinyi wakulima mnaolima, mkiona majani ya mimea yenu inachanua maua, unajua mavuno yamefanya nini? Yamekaribia. Anasema myaonapo hayo tambueni ya kuwa yu karibu. Yuko wapi? Kwa hiyo anasema kama vile ambavyo kuhusu mavuno mnaangalia dalili, ishara, mnaangalia matukio katika shamba lako ya kwamba sasa mmea umefika hatua fulani, umefika hatua fulani, inakuambia mavuno yamekaribia. Vivyo hivyo kwa marejeo ya Bwana wetu Yesu ametuachia dalili ambazo tunatakiwa sote tuzifanye nini? Tuziangalie, tuzifuatilie, kwa sababu zitatusaidia kujua yu karibu. Kariakoo mlangoni. Yaani mtu akikwambia bwana ninakuja, uko wapi? Niko Tegeta. Unajua bado hajafika, si ndio? Lakini akwambia uko wapi? Ambia niko mlangoni. Huyo ameshafanya nini? Ameshafika. Yesu anasema tukiona dalili hizo tunajua yu mlangoni. Kwa hiyo Yesu anaita watu wake wajifunze kujua wakati, wasome alama za ishara, wajifunze kufuatilia, waelewe. Na tunaimba sana. Moja kati ya wimbo ambao ninaupenda ni wimbo namba 173. Unasema hatujui saa ya kuja kwa Bwana, lakini dalili zinasema yu karibu. Beti la pili, pana nuru kwao wapendao haki, pana kweli katika chuo cha nani? Chuo ni Biblia. Anasema unabii hufundisha kitu gani? Kuja kwake. Beti la tatu anasema tutakesha na kuomba daima. Kukesha sio kukaa macho. Nitakuonyesha maana ya kukesha. Anasema tutafanya kazi mpaka akija, halafu tutaimba na kufanya nini? Tutaimba na kufanya nini? Siwasikii. Na kufanya nini? Siwasikii. Na kufanya nini? Mgeukie jirani yako mwambie kusoma ishara. Na kusoma ishara. Yesu analizungumza kwa msisitizo hili katika Luka 21:36. Basi kesheni. Kukesha sio kukaa macho anakomaanisha Yesu. Kukesha huku ni kuwa alert, kusoma ishara. Nimekuwekea tafsiri kadhaa hapo za Biblia. Tafsiri ya New International Version inasema be always on watch. Mtu ambaye anakuwa on watch ni mlinzi, kwamba daima anatakiwa aangalie, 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 aangalie nini kinakuja, maadui wanatokea wapi, nini kinakuja. Ndiye atakuwa mlinzi salama, si ndio? Si ndio ndugu zangu? Yaani unaajiri mlinzi alafu analala, huyo anafaa ama hafai? Hafai. Nyumbani kwa baba yangu kuna mlinzi. Sasa lakini pia amefunga camera system. Sasa yeye sasa hivi yuko Zanzibar kikazi. Popote anapokuwa ana uwezo wa kuona matukio yanayoendelea nyumbani.
Sasa yule mlinzi usiku analala. Sasa usiku baba akiamka anaangalia kamera zake, anaona huyu jamaa amefanya nini? Amelala. Anampigia simu, "Hello? Mbona umelala?" "Ah, mimi mzee niko macho, sijalala." Wakati amemuona kabisa amefanya nini? Mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, inajirudia. Ndio tabia yake, hakeshi, analala. Ikafikia hatua mzee akamwambia, mimi siwezi tena kuendelea kukufanya wewe kuwa mlinzi, sababu kweli kamera zinaona, lakini mwizi akija kamera zinafukuza mtu? Hazifukuzi mtu. Mtu ambaye atakuwa macho ndio anaweza kufukuza. Kwa hiyo ikabidi amalize mkataba naye, atafute mtu mwingine. Sasa juzi nilikutana na yule mlinzi nikiwa narudi kutoka kwenye mikutano hii, akiwa amelewa, nikiwa kwenye bajaji, nashangaa mtu ananiongelesha Kiingereza, mtumishi, how are you? Sasa nageuka namwangalia namfananisha, alafu nasikia harufu ya pombe. Don't you remember me? Nasema huyu pombe zinamfanya ongee Kiingereza, ngoja niendelee kumsikiliza. Baadaye akanikumbusha ndiye mlinzi aliyefukuzwa wapi. Sasa mlinzi kazi yake ni kukesha. Maana yake kuwa alert, kuangalia muda wote maadui wanavamia wapi, wanavamia wapi, si ndio? Sasa ndio maana ya kukesha, kuwa alert. New America Standard Bible inasema but stay alert all time, kwamba uwe alert. Mtu ambaye yuko alert, sisi tunaweza kusema kwa Kiswahili gani kizuri? Ni mtu ambaye muda wote yuko makini, si ndio? Yaani yuko alert, chochote kinachotokea hakimpiti, si ndio? Sasa Amplified Bible inaeleza vizuri zaidi, inasema but keep alert at all times. Kwa hiyo Bible inasema be attentive and ready. Be attentive. Matukio yanayotokea duniani, be attentive. Mambo yanayoendelea katika serikali mbalimbali, be attentive. Huko ndio kuwa macho, kukesha, kuangalia ishara na dalili, kwa sababu zinakusaidia kujua wakati. Kuna watu hapa hata hamjui ya kwamba dunia nzima inaendelea na movement ya climate justice. Kuna watu hapa ukiwauliza habari ya Laudato Si ndio kwanza wameisikia kanisani. Ukiwaambia habari ya Paris Climate Agreement hawajui kilichoandikwa ndani yake. Neno la Bwana linatutaka kuwa attentive kwa matukio yanayotokea wapi? Duniani, kwa sababu yanahusiana na matukio yaliyopo kwenye unabii wa nini? Wa Biblia. Ndugu zangu wapendwa, lazima tuwe attentive. Angalia taarifa ya habari, fuatilia matukio hasa ya taifa la Marekani, fuatilia matukio ya Vatican, yatakusaidia kujua mipango ya Ibilisi katika kutekeleza mambo yake na namna gani unabii unatimia. Be attentive. So unaangalia tu habari za michezo. Mnaelewa watu wa Mungu? Be attentive. Sio tu filamu na tamthilia na Bongo Star Search. Be attentive. Fuatilia matukio ya dunia hii. Ndiyo kukesha inakusaidia kujua nini? Hello? Mgeukie jirani yako mwambie kesha sasa. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13-11 nimewaambia ndugu zangu wapendwa, ili Marekani ianze kutimiza unabii huo lazima ibadilike kutoka kuwa mwanakondoo kwenda kunena kama nani? Joka. Marekani ilipoibuka ilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa limetenga uhuru wa dini na uhuru wa serikali, ikaweka ukuta, vitu hivyo havikuchanganywa na ikaleta uhuru wa ibada kwa yeyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu walijifunza kule Ulaya, dini ilipotawala serikali watu waliteswa, watu ambao hawakuwa wa ile dini waliangamizwa. Na wao wakati watengeneza taifa lao hawakutaka taifa lao liwe la mateso, walitaka taifa lao liwe huru. Na ndio maana Biblia inafananisha Mwanzo wa taifa la Marekani kama mwanakondoo, lakini tunaambiwa atageuka na kunena kama nani? Joka, dragon. Alafu akishafanya hivyo, kinachofuatia ni nini? Naye atumia uweza wote wa nani? Wa nani? Anatumia uweza wote wa Rumi ya kidini, Roman Catholicism. Anatumia mvuto wake, anatumia resources zake, anatumia fedha zake. Nadhani niliwaambia kwamba hata Marekani inapokopa, inakopa kwenye benki yake kuu inaitwa Federal Reserve System. Ile benki ya Marekani, Federal Reserve System, sio benki ya taifa la Marekani kama benki yetu hii. Benki kuu ni mali ya serikali. Federal Reserve System sio mali ya serikali. Na wasimamizi wa benki ile wanaitwa Rothschild. Na Rothschild, familia ya Rothschild ndio Vatican Treasurers. Kwa hiyo ni benki ya Vatican, benki ya Rumi inayomilikiwa na Rumi. Na Marekani inapotaka fedha inakwenda kukopa wapi? Rumi. Hizi mnazoona stimulus check zinazotoka hizi trilioni 2, sasa hivi Biden anapendekeza nyingine tena ya trilioni 1.9. Serikali inakopa kutoka Federal Reserve Bank, inakopa kutoka Rumi. Ndio maana Biblia inasema Marekani, ndugu zangu, inatumia uweza wote wa mnyama wa nani? Influence yote ataitumia ili kuifanya dunia nzima imwangukie. Katika kitabu cha Daniel imeeleza vizuri hiyo sequence. Mfundisho wa Danieli 11 inazungumzia habari ya mfalme wa kaskazini ambaye ndiye huyo mpinga Kristo. Nimeeleza vizuri katika masomo yangu, unaweza ukaangalia katika channel yangu ya YouTube inaitwa Mwinjilisti Machota YouTube. Nimeeleza vizuri somo nimeliita mfalme wa kaskazini. Unaweza ukakutana nalo ukapata in detail. Sasa Biblia inatuambia mfalme wa kaskazini ama mpinga Kristo ataingia katika hiyo nchi ya uzuri. Nchi ya uzuri inazungumza na Danieli kwa muktadha huu ni taifa la Marekani. Na anatuambia atakapoingia katika nchi ya uzuri, baadaye kitakachofuatia nchi nyingine nyingi zitafanywa nini? Kwa hiyo ni lazima Marekani kwanza iwe chini ya mikono ya Rumi. Taifa hili la Kiprotestant libadilishwe liwe taifa linalofuata sera za Rumi. Likiisha badilishwa, ndipo nchi zingine nyingi zitafanywa nini? Kupinduliwa huko maana yake zitabadilishwa mitizamo kutoka kujitegemea mpaka kufuata matakwa ya Rumi, na wote watakaokataa wataondolewa madarakani. Tunaambia naye atanyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata nchi ya Misri haitaokoka. Lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani. Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Maneno haya yanamaanisha kwamba mamlaka hii ya mfalme wa kaskazini ama Rumi ya kidini itakuwa na nguvu juu ya uchumi wa dunia, lakini itakuwa na nguvu juu ya masikini na matajiri. Maana Walibia huwakilisha masikini na Wakushi kwa wakati wa Biblia ilikuwa taifa lenye nguvu, taifa tajiri, huwakilisha watu wenye fedha. Kwa hiyo mpinga Kristo atakuwa na nguvu juu ya wote wanaokaa juu ya nchi, akianza mapinduzi yake katika taifa la Marekani. Kama nilivyowaambia ndugu zangu wapendwa, Marekani ilianza kama mwanakondoo. Ilianza kama nani? Lakini Rumi ilikusudia iibadilishe, iipindue. Na Rumi imelifanya hilo na kufanikiwa kwa kutumia chama chake kinachoitwa chama Jesuit. Wangapi wanafahamu chama cha Jesuit? Wapo wanaofahamu kidogo. Na inawezekana hata humu ndani Jesuit yupo, kwa sababu kazi ya majesuit ni upelelezi. Upelelezi ni kama usalama wa taifa wa kanisa la Rumi ni Jesuit. Sasa majesuit hawa, ndugu zangu wapendwa, chama hiki kilianzishwa na Ignatius Loyola mwaka 1534, na lengo kuu ilikuwa ni kuzuia kitu gani? Matengenezo ya Waprotestant. Na mpango kuu huu uliidhinishwa na Papa Paul wa tatu mwaka 1540 ili kufanya kazi hii. Na hivyo chama hiki kikaanzishwa ili kuinfiltrate, kuingia katika taasisi za Kiprotestant, kuingia katika serikali za Kiprotestant, halafu kuzipindua, kubadili sera zake. Ellen White anaeleza, anasema Anasema katika Great Controversy ukurasa wa 254, katika ulimwengu wote wa Kikristo Protestant ulitishiwa na maadui zake wa hatari sana. Ushindi wa mwanzo wa matengenezo ya kanisa ulikuwa umekwisha kupita. Roma ikaita majeshi mapya ikitarajia kutekeleza kabisa maangamizi yake. Wakati ule chama cha Majesuit ikikuwa kimeundwa, chama hiki, sikiza linote anavyosema, katili mno, kiovu mno, chenye nguvu kuliko watetezi wote mashujaa wa upapa. Anaeleza, anasema ilikuwa ni kanuni ya msingi ya chama chao kwamba mwisho wa matokeo huhalalisha njia zilizotumika, yani the end justify the means. Kwa kanuni yao hiyo, kusema uongo, kuiba, kuapa kwa uongo, kufanya mauaji ya siri, mambo hayo hayakusamehewa tu, bali yalisifiwa yalipotimiza mambo yaliyopendwa na kanisa lile la Rumi. Chini ya hila hizo mbalimbali, majesuiti wale wakajiingiza katika vyeo vya nini? Wakapanda vyeo hadi kuwa washauri wa kina nani? Na kuzibadilisha sera za mataifa. Waligeuza na kuwa watumishi ili kufanya kazi ya upelelezi dhidi ya mabwana zao. Waanzilishi wa taifa Marekani walilijua hili, na ndiyo maana walikataa kwa namna yoyote Rumi kuingiza influence yake katika serikali ya Marekani. Nina nukuu chache hapa, nitaparaphrase tu. Huyu John Adam ambaye alikuwa ni rais wa pili wa Marekani anasema, sifurahishwi kuona majesuiti wakiinuka tena. Anasema wana jenerali mpya sasa Mrusi, na anasema kule Russia ambaye yuko anashirikiana na jenerali mwingine Jesuit wa hapa Marekani, na anasema wako wengi kuliko watu wanavyoweza kujua. Anasema je, tuendelee kufurahia kuendelea kuwa nao hapa wakiwa katika namna, wakiwa wamejiingiza katika namna mbalimbali, wengine wachapishaji, wengine wahariri, waandishi, wakuu wa mashule na kadhalika. Anasema ikiwa kusanyiko lolote la watu wanaotakiwa warithi maangamizi ya milele motoni, basi ni watu hawa wa Loyola. Huyo ni rais wa pili wa Marekani, mmoja wa majemedali ambaye alipigana katika vita vya wenyewe kwa wenyewe kule Marekani, aliongoza majeshi ya Marekani anaitwa Leiflet. Anasema ni maoni yangu ya kwamba ikiwa uhuru wa nchi hii Marekani utaharibiwa, basi ni kwa sababu ya kanisa la Rumi kwa kutumia hawa makasisi wa Kijesuit ambao ni most crafty dangerous enemy of civil and religious liberty. Ni kwamba ni watu ambao ni maadui hatari sana wa uhuru wa watu na uhuru wa maamuzi, liberty. Anasema wameanzisha vita nyingi wapi? Ulaya, kwa sababu lengo lao ni kufanya mapinduzi. Serikali yote ya Kiprotestant inapinduliwa, inaangushwa. Rais wa 16 wa Marekani, huyo anafahamika sana, anaitwa Abraham Lincoln, anasema alivyokuwa akiona jinsi ambavyo taifa la Marekani linaanza kupinduliwa, anasema ninaona giza katika kingo za taifa la Marekani, na giza hili linatokea wapi? Linatokea Rumi. Tunaambiwa wakati ambapo George Washington anatamka maneno ya kuhusu serikali ya Marekani kwamba serikali ni ya watu, iliyotawaliwa na watu kwa manufaa ya watu, wakati huo huo Vatican ililaani tamko hilo la uhuru wa Marekani na kuita ni uovu, na katiba yake inayotoa uhuru wa ibada kwa watu, uhuru wa maamuzi, Vatican iliita ni andiko la kishetani. Na hivyo mwanzoni mwa miaka ya uhuru wa Marekani, Marekani kwa taifa la Kiprotestant ilikataa kabisa mvuto kutoka Rumi. Lakini unabii unasema hiyo haitadumu. Marekani itabadilika na kuanza kunena kama nini? Maana yake Rumi tena itakuwa na influence wapi? Kumbuka ndugu zangu wapendwa, neno linasema maana tukiujua wakati, na muda umeenda sana, wakati umeenda sana, na taifa hili linaelekea katika kuutimiza unabii wake. Maana mwaka 2015, ndugu zangu wapendwa, kwa mara ya kwanza tangu kanisa la Rumi lianzishwe, Papa Francis anapata nafasi Ya kuhutubia mabunge mawili ya Marekani. Ilikuwa ni historical moment. Haijawahi kutokea katika taifa la Marekani. Isingeweza kutokea kwa sababu taifa lilikuwa la Kiprotestant na lisingeruhusu haya. Rumi ilete influence yake kwenye serikali. Ulishaona kiongozi wote wa kidini amepewa nafasi kuhutubia mabunge ya Marekani? Uliona? Hayupo. Na Marekani ilianzishwa hivyo kutenga influence ya dini kuingia katika nini? Serikali. Lakini sasa Marekani imeshavunjwa vunjwa na sasa Rumi ina mamlaka na nguvu katika taasisi nyingi kama tutakavyoona za taifa la Marekani. Yesu anasema katika Marko 13:8, nimependa tafsiri ya King James Version, anapozungumzia habari ya siku za mwisho anasema, for nation will rise against nation, kingdom against kingdom, and there will be earthquake in various places, and there will be famine, troubles. Anasema these are the beginning of sorrow. Kuna neno utaona nimelipigia mstari mwekundu, troubles. Neno hili halionekaniki kwenye tafsiri nyingine za Kiswahili wala za Kiingereza, ila kwenye tafsiri ya King James Version linapatikana. King James Version ndio most trustworthy translation ya Biblia. Sasa tunaambiwa nyakati za mwisho kutakuwa na troubles, changamoto, ghasia, uasi wa raia, na troubles hizi zitapelekea kanisa la Rumi kuibuka kama moral voice, sauti ya maadili ya dunia. Na leo hii tunaona movement nyingi ambazo zinaleta ghasia, movement kama Black Lives Matter ambazo zilifanyika karibu dunia nzima na matukio makubwa yakatokea, mioto, watu walilipua majengo ya serikali, waliharibu property mbalimbali wakifanya ghasia. Lakini sio tu upande wa pili walio kinyume na chama cha Republican ama watu wa Democrats. Sasa hivi hata upande wa pili wa Republican nao wanafanya ghasia. Juzi tu kulikuwa na tukio kubwa ambalo limeingia katika historia ya taifa la Marekani. Wananchi wamevamia bunge la Marekani. Ghasia, ghasia. Ndiyo Yesu anaosema mwisho, katika siku za mwisho ghasia itatawala, uasi utainuka, watu hawatataka kuwa washika sheria. Na tunaambiwa Rumi itaseize hiyo opportunity kuinuka kama moral voice ya dunia. Tunaambiwa na waandishi wa Rumi, huyu ndugu John L. Allen Jr., nimeandika CV yake hapo, lakini muda wangu unaenda sana, utamfuatilia. Huyu ni mmoja kati ya wasemaji wenye nguvu wa kanisa Katoliki. Katika editorial yake katika gazeti la kanisa la Crux anasema kama Biden atataka kuiponya Marekani, Biden ndio rais sasa hivi aliyechaguliwa, atahitaji kitu gani? Atahitaji kitu gani? His church, kanisa lake. Kwa unaona shetani ameruhusu taifa la Marekani lisambaratike. Watu wa left wawe vita na watu wenye msimamo wa kushoto na vita watu wenye msimamo wa kulia, wahafidhina na waliberali. Akaruhusu machafuko yatokee ili kanisa la Rumi linapokuja na solution watu waipokee. Na tunaambiwa waandishi hawa in fact ni Jesuit trained. Anasema, sikiliza katika hii andiko lake, anasema hebu fikiria kanisa Katoliki likichukua nafasi kama pastor wa kanisa, national pastoral priority, ili kupromote kampeni za kuponya taifa. Na anasema Wakatoliki Marekani ni robo ya wingi wa watu Marekani, na ya kwamba ikiwa wataenda kwa umoja, basi maadili ya taifa hili, cultural landscape, wanaweza wakayabadilisha. Na anasema maybe labda it is a providential, kwamba ni kama jambo ambalo ni kama, sijui ni tafsiri vipi providential. Nani anaweza kanisaidia tafsiri nzuri ya Kiswahili? Providential. Yaani tuseme ni kama, tuseme kama unasema neno kama mpango wa Mungu, yani kama limetokea kwa kupangwa kwamba Marekani sasa hivi ipate rais wa dhehebu gani?
Unaweza ukaichukulia kawaida, lakini katika historia ya marais 46 wa Marekani ni marais wawili tu ndio wamekuwa Wakatoliki. Kwa nini huko nyuma ilishindikana? Kwa sababu wa Protestant walisema taifa letu hatuwezi kuruhusu rais Mkatoliki, kwa sababu Mkatoliki yoyote anathamini kiapo chake kwa Papa kwanza kabla ya kiapo chake kwa taifa. Kwa Protestant waliona ya kwamba ikiwa nchi hii itatawaliwa na kanisa Katoliki, maana kanisa Katoliki lita influence sera za taifa. Na hivyo hawakuruhusu. Sasa majesuit sasa hivi wanafurahia, wanasema ni kama bahati kwamba sasa tumepata rais Mkatoliki, na anasema at the moment in which the ability to embrace diversity within the vision is especially crucial. Wakati huu ambapo kuna utofauti mkubwa sana wa kijamii, na anasema kama kuna wakati ambao wameita Catholic moment, kama kuna wakati wa kanisa Katoliki kuwa na nguvu Marekani, basi ni wakati huu ambapo rais wa Marekani ni Mkatoliki. Ndugu zangu wapendwa, katika gazeti la Religious News Service linasema, could the Catholic moral theology light the way to new GOP? Unaona namna ambavyo kanisa linajaribu kuinfluence vyama hivi vya siasa. Na sikiliza mwandishi huyu anachosema. Anasema mwaka 2000, maneno ya blue, mwaka 2012 ulikuwa mwaka ambao kanisa Katoliki lilikuwa dominant, lilikuwa na nafasi katika, lilipata nafasi katika nyadhifa za juu za serikali ya Marekani. Lakini anasema mwaka 2021 inawezekana kuwa ndio mwaka ambao asilimia kubwa ya maisha ya watumishi wa serikali ama watumishi wengi wa serikali wakawa Wakatoliki, na hiyo ikapelekea kutimiza kwa njozi ya kanisa Katoliki, Catholic Vision. Na Biblia inatuambia njozi ya kanisa Katoliki Marekani ni nini? Ni kuifanya kutoka kuwa mwanakondoo inene kama nani? Kama joka. Na majesuit wanauona wakati huu kuwa ndio wakati wao pekee wa kutimiza hiyo nini? Hiyo njozi. Sikiliza, mwandishi huyu wa Kiprotestanti Mbaptisti anasema, anashangaa, anasema hakuna mtu yoyote sasa hivi anayezungumzia kwamba Biden, dini ya rais huyu Biden. Na inaonekana wanaona kama sio issue. Anasema, anaelezea kwamba sasa hivi katika majaji 9 wa mahakama kuu ya Marekani, 7 ni Wakatoliki. Na anasema hakuna anayetoa alamu yoyote ile kwamba taifa hili linapinduliwa na Rumi. Maana ikiwa mahakama kuu wanaishikilia, rais wanamshikilia, mabunge wanayashikilia, hivi ni sheria gani itakayoshindikana kupitishwa? Ikishindikana kwa amri ya rais, ikashindikana bungeni, kwenye mahakama kuu haitashindikana. Na hivyo wanasema hii ndiyo Catholic moment, kutimiza vision yetu ya kuligeuza taifa hili la Marekani ili lifuate matakwa yetu. Gazeti hili ninakunukulia kutoka katika vyanzo vya kanisa la Rumi lenyewe. Gazeti hili la National Catholic Reporter inasema wanaotazamia mwaka 2012, 2018, wanaotazamia mwaka gani? 2021 kama mwaka wa maisha ya kanisa katika taifa gani? Marekani. Nasikiliza sasa walivyokuwa na ujasiri. Nukuu hii inaweza kukushitua. Anasema, what will new year bring to the life of the church in the United States? Anaeleza mambo kadhaa, nimechukua mambo ya muhimu. We can discern three major themes that will largely shape the year ahead. The relationship between United States bishop and the Biden administration. Kwamba moja kati ya mambo ya msingi wanayoangalia ni uhusiano wa taifa la Marekani na baraza hili la mabishop wa kanisa Katoliki. Na anasema the US bishop, mapadri hawa wa kanisa Katoliki, mabishop, baraza lao is nonetheless determined to bring President-elect Joe Biden to heel, kwamba wamekusudia kumweka mikononi mwao rais mteule wa Marekani. Bring him to heel. Sasa nikusaidie tafsiri ya to heel. Bring to heel kwa mujibu wa dictionary.com, force to obey, subjugate. For example, the prisoner are quickly brought to heel. This term transfer command to a dog to become close behind its master, to similar control over human being or affair. Kwa hiyo kanisa, mabishopu wa kanisa Katoliki wanataka, kwa sababu rais ni Mkatoliki, wauweke utawala wake chini ya miguu yao. Kama vile mbwa anavyowekwa chini ya bwana wake, ndivyo wanavyotaka taifa la Marekani waliweke chini ya serikali ya Rumi. Wanataka taifa la Marekani libadilike kutoka kuwa mwanakondoo linene kama nani? Linene kama nani? Huo ndio mpango wao, ndugu zangu wapendwa. Ndio maana tunaambiwa kesheni, be attentive, fuatilia mambo, uwe macho, maana yatakusaidia kujua wakati wa kumtafuta Bwana umefanya nini? Umewadia. Mwandishi huyu wa Kibaptisti anaandika, anasema katika andiko lake hilo la America Second Catholic President Eyes Vastly Different and Landscape Than the First. Anasema kuna mambo mengi ambayo uongozi wa Joe Biden, rais wa sasa wa Marekani, na Vatican Holy See wanaweza wakashirikiana pamoja. Jambo la kwanza anasema rais huyu mpya wa Marekani na Papa Francis wanashiriki kwa pamoja njozi juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, climate change, na kwamba Mr. Biden ameapa kurudi katika makubaliano ya Paris Climate Convention. Unajua Trump alipoingia madarakani tu akaliondoa taifa la Marekani katika Paris Agreement, kwa sababu yeye haamini mambo hayo, na anaona mambo hayo yangepelekea uchumi wa Marekani kushuka. Na nimeanza kuelewa kwa nini Trump amekuwa one term president. Sababu miaka yote marais wanatawala two terms, si ndio? Kwa nini yeye amekuwa one term? Nilivyojifunza nikagundua inawezekana kabisa, kwa sababu waliona anawachelewesha mwendo. Biden yeye akasema yani tarehe 20 anaingia ndo anaapa kuwa rais. Anasema siku ile tu anapoingia wanaanza, ana siku hiyo hiyo wanarudi kwenye makubaliano ya Paris. Haya makubaliano ya climate change ni makubaliano ambayo mbele nitakuonyesha yanahusu dunia yote ifuate maelekezo ya Papa ya Laudato Si kuiponya dunia. Na moja ya mapendekezo ya Laudato Si ni kuifanya Jumapili kuwa siku ya kupumzika. Biden amesema yeye hicho itakuwa ni kipaumbele. Lakini kipaumbele namba 2 hili sitazungumza kabisa. Ni kuhusu namna ambavyo Biden na Papa wana share njozi moja juu ya uchumi huu. Fundisho hili la Social Catholic Teaching ambalo limezungumzwa na Papa pia katika waraka wake huu mpya Fratelli Tutti. Sasa hii sitaizungumza maana unajua Rumi inataka control dini, control na uchumi. Sasa hii ya kwanza juu ni kucontrol dini, hii ya pili inahusu control uchumi. Kwa sababu sina muda wa kutosha, siwezi nikaielezea hiyo, nitaishia hiyo ya maandishi mekundu. Sasa tunaambiwa pia na mwandishi huyu ya kwamba katika mtazamo wa juu tunaambiwa mahusiano ya Biden na Papa Francis yatasaidia Marekani kurudi katika nafasi yake katika dunia kama kiongozi, nafasi ambayo Trump aliipiga chini. Ndicho utaelewa katika Ufunuo 12:13. Naye atumia uoza wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Soma na hii. US relationship with Vatican overall could help US return to its leadership role. Kwa hiyo mahusiano ya Marekani na Vatican yakiwa bora yataisaidia Marekani kuwa tena kiongozi wa nini? Atatumia uweza wote wa mnyama yule wangapi? Wa kwanza.
Ndugu zangu wapendwa, wakati umewadia. Wakati umewadia. Tumezungumza sana habari hizi za movement za climate change ambazo Biden amekusudia kuwa ndio kipaumbele chake, na yule waziri anayeshughulikia hivyo amemchagua John Kerry ambaye naye ni Mkatoliki. Kwa hiyo wote watasukuma kwa nguvu agenda ya Laudato Si, agenda ya Papa. Wiki iliyopita niliwaonyesha kwamba Ellen White anatuambia utunzaji wa mazingira utaunganishwa kama sababu ya kupitisha sheria ya Jumapili. Nikawaambia habari za Laudato Si na ya kwamba Jumapili inavyofanywa kuwa suluhisho la utunzaji wa Jumapili. Na tunaambiwa sasa na gazeti hilo hilo la National Catholic Reporter kwamba mwaka 2021 utakuwa pia ni mwaka wa kufufua ama kurudishia jitihada za climate change ambazo zilionekana zimekwama kwa sababu ya uongozi wa Trump. Na tunaambiwa kwamba in re-entering, yani wakati Biden na serikali yake wanaingia katika hii Paris Accord, viongozi hao wawili wa Kikatoliki, yani rais na waziri wake, will they apply principle not only from Laudato Si, kwamba watatimiza maagizo sio tu na kanuni sio tu kutoka katika Laudato Si. Laudato Si imeandikwa na nani? Imeandikwa na nani? Imeandikwa na nani? Semeni watu wa Mungu. Imeandikwa na nani? Sasa tunaambiwa na kanisa Katoliki kwamba kwa Marekani kujoin tena katika Paris Accord, watatimiza malengo yaliyoandikwa na Laudato Si na Papa, malengo ambayo mojawapo inasema ni kuifanya Jumapili siku ya mapumziko ili kutunza kitu gani? Mazingira. Halafu na anasema lakini pia katika waraka wake huu wa pili wa sasa hivi unaitwa Fratelli Tutti, hatujapata nafasi ya kuangalia, lakini waraka huu ndugu zangu wapendwa, ni Papa anaita viongozi wa kisiasa kutunga sera na sheria zitakazolinda common good. Nilishawafundisha habari za common good na utunzaji wa mazingira, utunzaji wa Jumapili ni sehemu ya common good. Kwa huu waraka wake sasa hivi Fratelli Tutti unaita viongozi wa kisiasa katika kufanya hilo. Ndugu zangu wapendwa, na hilo sasa sio tu kwa mataifa matajiri, hata mataifa masikini. Na mbinu gani inatumika kwa mataifa kama yetu? Ni mbinu hii hapa. Tunaambiwa Godwin raised the possibility of reworking debt for nature swap, a concept Biden backed as a chair of Foreign Relation Committee, in which a country is offered foreign debt relief in exchange to climate related action. Watakuja na kuambia tunakudai hivi, nchi yetu zinadaiwa ama idaiwi? Tunakudai bilioni labda dola bilioni 2000, tunakusamehe kabisa, ila fanya mambo haya na haya na haya kwa ajili ya climate change. Mnaelewa vizuri? Na unabii na kanisa la Rumi yenyewe inatuambia mambo hayo ni yanayotoka katika Laudato Si, ikiwemo kuifanya Jumapili siku ya nini? Mnanisikia watu wa Mungu? Mataifa matajiri na maskini yote yatafanywa kumtengenezea sanamu mnyama. Na tunaambiwa movement hizi ni movement za dunia nzima wakitumia vijana. Wiki iliyopita niliwaonyesha kuna movement dunia nzima za climate justice zikihusisha sana watoto na vijana Kenya, Uganda, Tanzania, dunia nzima movement hizi tunaziona, movement za climate justice. Nasikiliza kinachokuja. Tunaambiwa kwamba the year mwaka huu kama ni mwaka ambao ni effort za kusaidia watu wawe na ecological conversion, yani dunia nzima ielewe umuhimu wa utunzaji mazingira na umuhimu wa kufuata maelekezo yanayotolewa. Na Francis anasema ni muhimu kuaddress, kuyasema haya mambo yanayohusu climate change. Na tunaambiwa atatumia nafasi katika mkutano huu mkubwa wa mambo ya uchumi duniani, World Economic Forum. Lakini pia mwaka huu ambao wanasema mwaka huu wa kupigia kampeni waraka wa Laudato Si unaoishia mwezi Mei, mwezi huu, anasema kutakuwa na conference na pengine anaweza akatoa tena waraka na ili kuinspire, yani kualika, kuinspire dunia kuwa na music performance ambayo ina theme, inabeba theme Zilizopo kwenye Laudato Si na watatoa awadi za Laudato Si. Wana mpango pia wa kutumia mziki kusaidia kuelewesha watu kuhusu movement zao. Nani mwingine kwenye Biblia alitumia mziki kuhamasisha ibada? Nani mwingine? Nani? Nebukadneza kwenye uwanja wa Dura, si alipiga ngoma za kila namna, alafu akaambia watu wafanye nini? Tunaambiwa pia Papa anafikiria kutoa waraka kusisitiza muziki na Laudato Si. Mawakala wa uovu wanaunganisha majeshi yao na kuyaimarisha. Wanajizatiti kwa hatari kubwa ile ya mwisho. Mabadiliko makubwa yatatokea mara moja katika ulimwengu wetu, na mabadiliko ya mwisho yatakuwa ya polepole. Wakati umewadia watu wa Mbezi Juu, wakati umewajia wa kumtafuta Bwana madam bado anapatikana. Ellen White anasema katika maandiko ya awali ukurasa wa 62, katika maono niliyopata tarehe 27 Juni 1850, malaika aliyekuwa pamoja nami aliniambia, muda karibu unafanya nini? Unaisha. Je, mnaakisi sura njema ya Yesu ipasavyo? Jiulize moyoni mwako, je, unaakisi sura ya Yesu ipasavyo? Kisha nilitazamishwa duniani, nikaona kungekuwepo na umuhimu wa kujiweka tayari miongoni mwa wale wanaopokea ujumbe wa malaika watatu mwishoni. Ujumbe wa malaika watatu ulianza kutolewa za Mama White. Sisi hapa tunaupokea wakati huu wa mwisho mwishoni. Anasema angeona umuhimu wa kujiweka nini? Malaika anasema jiweke tayari, jiweke tayari, jiweke tayari. Mara tatu malaika anarudia, jiweke tayari, jiweke tayari, jiweke tayari. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, oh jirani. Mwambie jiweke tayari. Jiweke tayari. Jiweke tayari. Mjumbe wa Mungu anasema mnapaswa kuufia ulimwengu huu kifo kikuu kuliko vifo vyote mlivyowahi kuufia. Naliona kuwa walikuwa na kazi kubwa ya kufanya kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu? Mfupi. Una muda mfupi sana wa kubadilisha tabia yako ifanane na ya nani? Na Kristo. Na hivyo hauna muda wa kucheza, hauna muda wa kuendelea katika dhambi, hauna muda wa kuendelea na mambo yasiyompendeza Mungu. Muda ni mchache, utumie kutafuta tabia ya Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Biblia inatuambia jipandieni katika haki, uchimbueni udongo wa mashamba yenu. Wakulima wakisikia neno uchimbue udongo wanaelewa, kwa sababu kuuchimbua udongo ni kutifua, kuandaa shamba kwa ajili ya kupanda. Na hivyo mioyo yetu, ndugu zetu wapendwa, kwa mujibu wa Biblia, mioyo yetu ndiyo udongo. Na hivyo neno linaposema uchimbue udongo, maana yake andaa moyo wako ili Bwana afanye makao. Agizo la kuuchimbua udongo, ndugu zangu wapendwa, tuweke kando. Neno linasema katika Waebrania 12:1-2, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingao kwa upesi. Mizigo, nisikilize vizuri. Paulo amesema mizigo, amesema na dhambi. Ni vitu viwili tofauti. Mizigo inawezekana sio dhambi, ila ni mzigo. Unanisikia? Mfano, kuangalia mpira inaweza kuwa sio dhambi, lakini mzigo. Kwenda cinema movie inaweza kuwa sio dhambi, lakini nini? Mzigo. Kuangalia, kutumia muda mwingi kwenye TV kuliko neno la Bwana inaweza kuwa sio dhambi, kuangalia TV muda mwingi, lakini inaweza ikawa nini? Mzigo. Mazoea yanayokuchukulia muda mwingi badala ya muda mwingi kuwa na nani? Na Bwana. Paulo anasema tuweke kando kila nini? Sio tupunguze, tuweke kando. Mungu anisaidie, Mungu atusaidie. Na dhambi tutingao kwa upesi. Anasema na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama nani wapendwa? Yesu, mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu. Tumtazame Yesu Ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, akadharau aibu. Yaani Yesu alipoona ya kwamba nikifa japo nitasulubiwa nikiwa uchi wa mnyama, watu watanitazama uchi wangu, lakini kwa kufanya hivyo ingemuokoa mtu fulani, basi aliidharau aibu, akawa tayari kusulubiwa uchi. Alidharau aibu. Mungu aliyefanyika mwanadamu ametundikwa uchi wa mnyama msalabani, dunia nzima inatazama. Alidharau hiyo aibu kwa sababu alifurahi akijua aibu hiyo itakuletea wewe wokovu. Na hivyo tuweke kando kila mzigo na dhambi. Ndugu zangu wapendwa, tukimtazama nani? Yesu. Tuuchimbue udongo. Kuuchimbua udongo ni agizo la kufanya matengenezo. Wakristo wangekuwa wanafanya nini? Wangejiandaa kwa kile kitakachopata ulimwengu hivi karibuni kama mshangao mkubwa mno kwao, na maandalizi yao wangeyafanya kwa njia ya kujifunza neno la Mungu kwa bidii na kuhitaji kufanya maisha yao kupatana na amri za nani? Za Mungu. Mungu anataka pawepo na nini? Pawepo na nini? Uamsho na nini? Sio uamsho tu. Uamsho ukiamka, usipotengeneza umepona. Anataka kuwepo uamsho na mwambie jirani yako, Mungu anataka kuona uamsho na matengenezo. Ndiyo, Mungu anataka kuona uamsho na matengenezo. Ndugu zangu wapendwa, Biblia tumejifunza jana ya kwamba sisi tunaoishi katika siku hizi za mwisho tunaishi katika nyakati za siku ya upatanisho. Waliokuwepo jana nilifundisha vizuri, na ya kwamba yako mambo ya msingi tunayotakiwa kufanya ili nikusaidie wewe ambao hujaja. Lazima uhakikishe kila siku, kila unajitoa upya kwa Kristo. Usiseme mimi nimeshabatizwa. Mungu hatoi nguvu kwa ajili ya kesho, anatoa nguvu kwa ajili ya siku hiyo. Kila siku jitoe upya, jikane nafsi yako, kataa unaoyapenda, yakane, sema huyajui, huna ushirikiano nayo, huyatambui. Kana mapenzi yako kwa mizigo hiyo, kana. Halafu beba msalaba wako, kuwa tayari kupata hasara ya maisha haya, lakini upate wokovu. Na Yesu anasema kila siku, kila siku. Na yote hayo ndugu zangu tunayaweza ikiwa tutakaa ndani ya Yesu. Na yeye anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi mnaweza kitu? Hamuwezi lo. Na hivyo usijidanganye kwamba jitihada zako zinaweza kukupatia uamsho na matengenezo. Mfanye Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkaribishe aingie kwenye moyo wako. Mkabidhi usukani wa maisha yako. Halafu utayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Waefeso 4:13 inasema hata na sisi sote tutakapo ufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ndicho Yesu anachotaka kwako, kwamba ufike kimo cha juu cha ukamilifu, ufanane na nani? Na Kristo mwenyewe. Hosea anasema tunapoyafanya hayo, tunapouchimbua udongo, Bwana anakuja kutunyeshea haki. Mungu ameahidi kumtoa Roho wake Mtakatifu kwa wote watakaomhitaji. Katika Yoeli 2:23 Biblia inasema, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama mwanzo. Ikiwa utakuwa tayari kushirikiana na Mungu kuandaa, kuutifua udongo wa shamba lako, mvua inakuja. Mvua inakuja, ndugu zangu wapendwa.
Ellen White anaeleza, anasema kukomaa kwa nafaka kunawakilisha ukamilisho wa kazi ya neema ya Mungu ndani ya moyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sura ya Mungu ya kimaadili inatakiwa kukamilishwa katika tabia ya ndani yetu. Sisi tunapaswa kubadilishwa kabisa ili tupate kufanana na nani? Na Kristo. Anaendelea kusema kumwaga kwa Roho Mtakatifu katika siku zile za mitume ilikuwa ndio mvua ya kwanza na matokeo yake yalikuwa mazuri sana, lakini mvua ya masika itakuwa na matokeo ya namna gani? Mvua inakuja, ndugu zangu wapendwa, mvua ya masika, mvua inakuja itakayokuwa na matokeo makubwa, itakayokomaza mazao. Yaani Roho ya Nabii inatuambia hivi, mvua ya masika inakuja kukamilisha mavuno ya kazi ambayo mvua ya vuli imeifanya. Jumbe wa Mungu anasema mvua ya masika ikiyakomaza mavuno ya nchi inawakilisha neema ya kiroho inayoliandaa kanisa kwa marejeo ya nani? Lakini mvua ya vuli isipoanguka, basi hapata kuwa na uhai. Jani la kijani kibichi halitapatikana. Manyunyu ya mvua ile ya kwanza yasipokamilisha kazi yake, basi mvua ya masika haiwezi kukamilisha kitu gani? Kuna watu wanasema mvua ya masika ikija tukiipata itatusaidia kushinda dhambi. No. Mvua ya vuli ipo sasa hivi kukusaidia kushinda dhambi. Na ikiwa hautaipata, mmea wako hautakomaa, mvua ya masika ikija haitakusaidia. Mnaelewa ndugu zangu wapendwa? Ndio maana tunasema wakati umewadia wa kumtafuta nani? Mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini? Anapatikana. Kwa hiyo wakati huu ndio kila siku niliwafundisha, muombe Bwana nguvu ya Roho Mtakatifu, muombe nguvu ya mvua ya vuli, ili mvua ya masika inapokuja ikomaze mazao. Haleluya. Mvua inakuja. Wakati ule mvua ya masika au kuburudishwa kwake kwako Bwana itakuja kuipa nguvu sauti kuu ya malaika yule watatu na kuwatayarisha wakina nani? Wakina nani? Watakatifu kuweza kusimama katika kipindi kile wakati mapigo yale saba yanapomiminwa. Mvua inakuja kukamilisha mazao. Mvua inakuja kututia nguvu. Ili mvua hiyo itufae, lazima tuwe tumeanza kukuzwa na mvua ya vuli. Mvua inakuja ndugu zangu wapendwa. Masika inakuja, haiko mbali. Roho Nabii anatuambia mara baada ya Marekani kusimamisha sanamu ya mnyama, mvua ya masika itaanza kunyesha. Na tumeona Marekani haiko mbali kufanya hivyo. Mvua inakuja rafiki yangu. Mvua inakuja. Unahitaji mvua ya vuli sasa ili ukomae kwa ajili ya mvua ya masika. Ahadi ya Bwana inasema mtapokea nguvu. Itumie ahadi hii kumlilia Bwana kila siku akujaze Roho wake Mtakatifu, maana utapata nguvu za kuishi na kutenda sawa sana mapenzi ya nani? Yesu anasema bila mimi hamwezi lolote, lakini mkipokea nguvu mtayaweza yote. Mwisho Yesu anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa watakatifu Roho Mtakatifu hao wanaofanya nini? Hao wanaofanya nini? Hao wanaofanya nini? Hao wanaofanya nini? Kila mtu aseme hao wanaofanya nini? Hao wanaofanya nini? Bado kuna wengine hawasemi hao wanaofanya nini? Hao wanaofanya nini? Hao wanaofanya nini? Wamuombao. Maana yake ikiwa unaomba utapokea, lakini ikiwa hauombi hautapokea. Ndio maana tunaitwa kuwa watu wa maombi. Tunaitwa watu wa kumkabidhi Mungu maisha yetu, kwa sababu ahadi imeahidiwa na watakaoipokea ni wale walioiomba. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Hili ndiyo iliwe ombi lako kuu kila siku katika ile ibada yako binafsi.
Maana niliwafundisha lazima uwe na ibada yako binafsi, sio ya familia, binafsi. Unapomenyeka wewe na Mungu, muombe Roho Mtakatifu akupe mvua ya vuli, kwa sababu ya masika inakuja. Njoo Roho Mtukufu uoshe. Tusimame. Roho Mtukufu, njoo. Kwa sababu tunahitimisha, niombe wote tuje hapa mbele. Wote tembea kuja huko mbele. Aya gunjo. Njoni tumuombe Mungu atujaze Roho Mtakatifu. Njoni tumuombe Bwana, maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana.
Ujalize moyo wangu ijapo sikuoni, naamini nakuhitaji, njooni jaze sasa
Maadamu anapatikana, tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Njoni tuombe. Mimi nakuhitaji. Njoni, nafasi yote hii tuijaze. Roho Njoni, msiogope, pote hapa pana kusubiri.
tukufu, njooni jaze sasa utakase nia yangu, njooni jaze.
Njoo, njoo, njoni, njoni, njoni. Huko nyuma kusiwe na watu kabisa. Njoni hapa mbele. Nataka niwaombee ombi maalum sana. Njoni, njoni watu wa Mungu. Njoni, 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 njoni. Fumba macho yako. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya neno la leo. Neno lako katika Hosea 10:12 linatuambia kwamba wakati umewadia wa kumtafuta Bwana. Wakati umewadia. Na tumeona katika unabii ya kwamba wakati kwa kweli umewadia, na hivi karibuni wakati unakwenda kuisha, tutakuwa tumechelewa sana kuyatoa maisha yetu kwako. Ndiyo maana katika masaa haya Baba, tumesimama kwa miguu yetu, tunaomba nguvu za Roho wako Mtakatifu. Tunaomba nguvu apate kutusaidia kuyasalimisha maisha yetu kikamilifu mikononi mwako. Maana wakati umewadia, wakati wa kumtafuta Bwana maadamu anapatikana, wakati wa kumwita maadamu anasikia, wakati ambapo yupo tayari kutusikiliza. Maana nyakati zinakuja mbeleni ambapo tutasema mavuno yamepita, wakati wa hari umepita, lakini hatukuokolewa. Tusaidie Bwana, tusiwe hao, tusiwe miongoni mwao watakao kuwa wanapotea, tusiwe miongoni mwao watakao kuwa hawana msaada wakati wa dhiki ile. Tusaidie sote tusimame na wewe Kristo Bwana wetu. Tunasalimisha mizigo yetu kwako, tunasalimisha dhambi zetu kwako, tunayasalimisha maisha yetu kwako, ya kwamba ukachukue usukani wa kuyaendesha. Saidia Baba hapa Mbezi Juu na katika maisha ya kila mtu aliyesimama hapa, awe na uamsho wa kweli na matengenezo. Mwisho wa siku hizi 10 ukawe mwanzo wa maisha yenye baraka mwaka mzima. Na hivyo ninawaombea watoto wako, kwa sababu wamekukabidhi maisha wewe, wamekuwa watoto wako, basi baraka na ghala za mbinguni zifunguke kwa ajili yao. Wanaohitaji uponyaji, Sabato ya leo wakakutane na uponyaji wao. Wanaohitaji mbaraka wa kiuchumi Waondoke na amani ya kwamba wamekwisha kuupokea. Wanaohitaji amani katika maisha na ndoa zao waondoke wakiwa wamekwisha kuipokea. Wote wanaokulilia kwa ajili ya changamoto za maisha yao wapokee saa hii katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ninajua saa hii tunapoongea nguvu yako, malaika wako wanatembea kubariki watoto wako. Na hivyo usimpite hata mmoja wapo. Usimpite Yesu. Unapokuja kubariki wengine, usimpite yeyote aliyesimama hapa. Usimpite Yehova. Asante kwa sababu umefanya hivyo katika Kristo Bwana wetu. Kila mwenye imani ya kupokea apige kelele za ushindi. Amen. Mungu awabariki.